Sasa kama nini dada yangu, tuna ugomvi mimi na wewe.
Kuhusu nini?
Mambo vipi kwanza?
Poa.
Mzima eh?
Mzima si wewe.
Ah, fresh uko poa eh?
Mimi niko poa.
Ah. Sikia. Maana nilikuwa nakutafuta sana, kila nikijitahidi nikuone auonekane. Vipi umeolewa nini?
Sijaolewa, niko busy na mambo yangu.
Mbona hivyo kwani tuna ugomvi mimi na wewe?
Kwani mimi nikikuuliza wewe nani? Wewe mchungaji au?
Jamani dada wewe. Sio vizuri, mimi kijana mwenzio. Sasa sikia.
Sema shida yako maana unanichelewesha wewe.
Samani kama nitakuuzi. Mimi nimetokea kukupenda kweli dada yangu yani.
Mpende Yesu akubadilishe maana tabia zako chafu sana.
Wewe dada. Unajua siku nyingine utakosa bahati. Maana bahati nyingi zinapita. Bahati mwisho wa siku utampata bahati bukuku bure. Sasa sikia. Mimi nimetokea kukupenda vibaya mno. Lakini kingine
Nimekwambia hivi, mpende Yesu akubadilishe tabia zako mbovu sana. Na ni chafu sana.
tabia zangu chafu.
Unajua nilipotezea muda kakaangu.
Sasa sikia. Unajua unavyosema hivyo umri unazidi kwenda, utazeekea kanisani.
Bora tu nizeeke kuliko kukosa mbingu.
Kuwa na vijana kama sisi ma handsome boy.
Mansamboi na msam gani? Bora tu nikampende Yesu pale, maana Yesu alifia msalabani.
Ah, unampenda Yesu eh? Yesu ndo atakuoa. Wewe dada eh.
Kwa sababu mimi sasa hivi naishi na kwa Yesu.
Nikubalie mimi utapata kila kitu kutoka kwangu yani.
Siwezi kukubali, nimekwambia siwezi kukubali. We nini bwana?
Nitakupa kofia ujue.
Kofia ya nini?
Basi, maana una hasira kweli yani. Sawa, nitakupa magari, majumba, masimu. Ukinikubalia chochote unachotaka mimi nitakupa.
Rudi nyuma yangu we shetani, maana najua tu tunatumia na shetani.
Nirudi nyuma yako.
Maana Methali 10 mstari wa kwanza inasema, mwanangu mwenye dhambi akishauri usikubali.
Eh.
Kwa mimi siwezi kuendelea na wewe, najua tu unanipotezea muda, achana na mimi. Wewe shetani, kwa sababu unatumiwa na shetani.
Tani jamani. Ah, dada.
Kwani vipi kijana, mbona naona mnalumbana tu?
Huyu hapa ananisumbua sana, maana mimi natoka kanisani na biblia yangu anaanza kunisimamisha, sio katoka wapi kwanza.
Binti, umefanya jambo zuri, nimekusikia maneno yote ulikuwa unasema toka kule. Vijana wa sasa hivi wana tabia hiyo. Wewe umpe gari, umpe simu, umpe nyumba, kuna kitu gani hapo zaidi? Mwisho utampa mimba, utamharibia maisha, utampa na malazi. Sasa Yesu mwenyewe, mwanangu, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia sura ile ya kwanza hadi ya mwisho kwenye mstari wa 10, 11 ule 9, pale Yesu ameshawishiwa sana, mwisho anaambiwa nisujudie, nitakupa vyote vya ulimwengu. Tena shetani hivyo mjanja akampandisha juu ya kilima ili aone fahari ya ulimwengu, lakini Yesu alimjibuje? Imeandikwa, usimwabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu tu, na ndiye umsujudie peke yake. Yesu alijua katika kupewa hivyo vitu vya ulimwengu utapewa hivi hivi bure, utapewa hivi hivi bure. Kuna kitu anachotafuta imani yako. Kwa hiyo jitahidi uwe makini na ulichomjibu huyu ni vizuri. Kijana, ninachokwambia acha kuharibu watoto za watu. Mpende Yesu akubadilishe hiyo tabia.
Na kukatisha. Hivi nimpende Yesu ndiyo. Je, Yesu si mwanaume?
Ehe.
Kuna mwanamke na mwanaume.
Ehe.
Mwanamke si ataolewa?
Ehe.
Mwanaume si ataoa?
Ehe.
Ehe. Wewe kwa wewe kama wewe unanishawishi vipi mimi?
Na kushauri kwamba kumpenda Yesu si kuoa wala kuolewa. Kumpenda Yesu ina maana anakubadili hizo tabia zako na mambo yako hayo unayoyafanya, hata ufate taratibu. Unapotaka binti unamfata kwa utaratibu kwa wazazi wake, sio kama hivyo unapokuwa barabarani unakuwa ipendezi.
Ah, ndio hivyo ushauri lako eh?
Ndio hiyo.
Wewe ninavyokuona upo pamoja na huyu. Kwa hiyo naona
Siko pamoja na huyu, ila huyu ni kama mwanangu. Kwa hiyo wewe ni mwanangu, huyu ni mwanangu, kwa wote ninawahusia.
wewe no. Naona unanipotezea muda wangu. Wewe na huyu upo pamoja. Wewe sema unamtaka.